Ambao walipigana vita kina Uthmani, Umar.
Hizi ni nzuri nzuri.
Sasa nikwambie, miongoni mwa watu ambao walisababisha Mtume akapata nguvu katika dini ni kusilimu kwa Umar.
Faida lakini
Sawa kabisa. Sababu
Yaani Umar alivyosilimu, basi Uislamu ulipata nguvu sana na ulipiga hatua kubwa.
yule pale
Alafu leo hii unakuja tu umetoka kulala kwako, unakuja tu unasimama unasema ule Umar kafiri, yule Uthmani. Alafu mtu wa hivyo azungumze hivyo, alafu mimi nimwangalie au wewe umwangalie, haiwezekani.
Sasa hivi unga, kwa hiyo tayarisha unga.
Ngoja mimi natumia mambo yangu tu sasa
Huwezi ukampenda adui wa baba yako. Yaani unajua kabisa huyu ni adui wa baba yako, alafu wewe ukampenda, haiwezekani.
Kamera mshukuru.
Sasa mimi siwezi kumkubali, siwezi kukukubali wewe wakati unawatukana viongozi wangu ambao mimi nawaamini kwamba ni viongozi.
Muhimu sana kwanza,
Hiki ndicho kilichokuwepo kwa Shia Ithna Asheri.
unaonyesha.
Sasa hawa Shia wanapata nguvu kutoka wapi?
location ni nzuri, unaweza kutengeneza picha kama ukafanya
Mimi nikwambie, Shia Ithna Asheri ukiacha Irani wanapata nguvu pia kutoka kwa wazungu.
pengine tayari nakwambia, yaani kipindi kile nilivyokuwa mimi nilikuwa pale
Wewe jiulize, kwa nini mpaka leo hii unasikia tu vitisho vitisho, Irani Irani tutapigana, lakini ushawahi kusikia ikipigana Irani na nchi za wazungu ikapigana hiyo au ikapigwa kama ilivyopigwa Pakistani, ilivyopigwa Iraki, ilivyopigwa?
nilipoongeza alikuja
Ushawahi kusikia? Ni vitisho tu, tunapiga tunapiga.
na picha, alikuwa anapiga picha kwa picha tano
Hautosikia kwa sababu tayari wanajua, wanaona kabisa kwamba Irani
kaja mwisho
tukisumbua Irani tutasababisha Uislamu utapata nguvu.
5,000,000.
Sasa ili Uislamu usipate nguvu, basi tuendelee kuilea Irani, kwa sababu Irani ndio wanaosababisha mchafuko katika dunia.
Sana
Yaani ugomvi kati ya Waislamu na Waislamu unaosababisha ni Irani.
Dakika ngapi?
kwa mtu kama
Ndio maana leo hii Irani haiwezi kuguswa hata siku moja, hutosikia walikuwepo kina wale viongozi waliopita wa Irani wote, mpaka leo hutokuja kusikia baada ya ule utawala
Nasumbua sumbua nataka
na hiyo kompyuta
wa yule kiongozi wao anaitwa Imam Khomeini.
tena sio mimi, alikuwa nipigie simu
Imam Khomeini kuja kufanya mapinduzi ya Irani, ambaye yeye yale mapinduzi katika vuguvugu la vuguvugu za kupindua utawala wa Irani, yule alikuwepo France.
lakini
Yaani zile vuguvugu zilianzia Ufaransa za kuipindua Irani iwe chini ya Shia Ithna Asheri.
Tulikuwa tunampa 200,000.
kwa
Zile vuguvugu zilianzia Ufaransa. Kwa hiyo mambo yote yalikamilika, au aliingia pale hiyo ni mada nyingine ambayo ni ndefu kwamba ilikuwaje na mpaka ikafikia hapo.
Pia sawa. Tembea sana.
Hiyo tutakuja kuisema. Kwa hiyo hii ni Irani, kuna wazungu ambao wameishika hivi. Kuna watu, yani kuna mataifa ya magharibi yameishika kwa ajili ya maslahi yao, kwa ajili ya maslahi yao na kwa ajili Uislamu uendelee kupigana vita baina ya Waislamu na Waislamu.
So hizi zikishatoka hizi ndio nataka nichukue. Moja
Sasa hiyo imehamia Tanzania. Mimi niwaambie, Tanzania
naona kali sana.
tutakuwepo na ile watu kuchukiana baina ya Waislamu. Ipo Islamu na Shia, nakuta Shia anazungumza hivi anazungumza hivi, wala haogopi kabisa, anazungumza kabisa Abubakari, Uthmani. Lakini sisi hatujawahi kutukana, hakuna mtu aliyewahi kutukana.
Aliniambia ndio kuna mtu ambaye kesi sana.
Sio huko tu, hata kwa uwezi ukamtukana, uwezi ukasimama tu ukasema Yesu sijui nini. A, yule ni Isa bin Maryam ambaye ni kiongozi katika viongozi watukufu, ni nabii katika manabii. Sasa uwezi ukatukana. Sasa wewe unapata wapi ujasiri wa kutukana? Kutukana Waislamu ukasema, kutukana mashehe au kuwatukana maswahaba ukasema hawa ni makafiri. Huo ukafiri umeutoa wapi? Umesoma katika vitabu vya hadithi, unajua historia ya hadithi. Mimi nitakuja kukuelezea historia ya hadithi tokea kipindi cha tokea Ali mwenyewe alivyotoka, akaja Uthmani, akaja Muawiya, akaja Yazidi, katika kipindi chote mpaka anakuja Bukhari, anakuja Muslim, kina Hanbali, kina Maliki, wakaja kina Imam Shafi. Tutakuja kuelezea hapa katikati kilitokea kitu gani, hiyo tutakuja kuisema. Lakini huu Shia huu ndio chachu ya Waislamu Kuleteana mtafaruku au mgongano baina yetu Waislamu kwa Waislamu.
Kwa hiyo
Mimi najua wataleta hoja,
vile
lakini hoja zao watakazoleta wataziingiza katika vitabu hivi hivi Bukhari na Muslim. Hawana kitabu, kama wanajua waje na kitabu chao,
hizi mbili hapa
waje wakae wazungumze kwamba vitabu vyao vinasema hivi, na hivyo vitabu nani aliokipokea, kimepokelewa na nani na kutoka kwa nani na nini na nini. Hawana. Yani Shia ni kundi la watu ambao ni wajanja wajanja tu ambao wametengeneza kwa ajili ya kuleta fujo na kuleta sintofahamu na mgongano baina ya Waislamu kwa Waislamu. Na hili wamefanikiwa.
ukiongeza sana unaona magari mingi.
Wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu leo hii wanatangaza kwamba Irani ndiyo iliyosimamisha dola ya Kiislamu.
Hivi itaenda kwa sababu ile kule hela
Yaani dola ya Kiislamu imesimama Irani.
ile mpaka
Sasa hebu jiulize,
Kama mkeo
Irani imesimamisha dola ya Kiislamu,
jadi mkeo
alafu Saudi Arabia au Maka pale ambako ndiko alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna dola ya Kiislamu.
ni asubuhi hapa.
Yaani Waislamu takiwa tujue kwamba kwa nini Saudi Arabia Waislamu 100% ni Waislamu, lakini hakuna dola ya Kiislamu. Irani kuna Waisraeli Mayahudi wapo zaidi ya 5,000 wako Irani. Kuna wasiokuwa Waislamu wako wengi kule, lakini imesimama dola ya Kiislamu. Hebu jiulize hapo, hii dola ya Kiislamu iliyosimama ni dola ipi? Dola ya kumkataa Abubakari na Uthmani na Omar na kumtukana Aisha na Hafsa, hii ndio dola. Sasa dola ambayo imesimama ni dola ya kuwatukana maswahaba, lakini sisi bado hatujatambua. Tunakaa tunabishana tu na kujiona wewe unajua kuliko mwingine, wewe unajua kuliko mwingine. Hakuna anayejua zaidi ya Mwenyezi Mungu. Hata Nabii Musa katika nani zake alijiona ni anajua, lakini Mungu akamwambia kuna anayejua, si mtume, lakini anajua kuliko wewe. Akaambiwa kuna Hidhiri. Hidhiri yeye si mtume, lakini yeye mambo aliyoyafanya alimpa Musa mtihani. Katika mitihani ambayo alipewa Musa na Hidhiri hajafaulu hata moja, yote alifeli. Na huyu si mtume. Kwa hiyo hakuna anayejua zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi. Lakini sisi wote, kila mtu ana elimu ya kitu chake, mwingine hana. Watu tunazidiana kwa namna hiyo, sawa. Lakini tunapokuja tukaona dini inachafuliwa, halafu sisi tunakaa tunabishana, mimi najua, mimi bwana niko hivi. Tunabishana mashehe, huyu anabishana na shehe wa Kenya, huyu anabishana na huyu, eti mimi ni najua kuliko wewe, mimi na hizi ndo, haya ndio yale niliyokuambieni kwamba hii ukiona namna hii ujue kabisa kwamba tayari Shia imepata nguvu. Na imepata nguvu vipi? Ile dola ya Kiislamu, ile dola ya Kiislamu ya Irani ambayo inaitwa dola ya Kiislamu, lakini ni dola dhidi ya Uislamu, kwa sababu dola ambayo inawatukana masahaba itakuwaje dola ya Kiislamu? Na kwa nini isiwepo nani Maka ambako ndiko akuzaliwa Mtume, ambako 100% ni Waislamu? Kwa nini isiwepo dola inaitwa Al-Mamlaka Saudia? Yani haijasimama, yani hakuna dola pale. Kwa nini dola iwe Iraq, iwe Irani ambako ndiko Shia ilipo na ndo ina nguvu? Kwa sababu wameshaona wazungu kwamba acha dola isimame hapa, kwa sababu hapa tayari wanawatukana hawa. Kwa hiyo vyovyote utakavyokuwa watapigana tu, na wakipigana sisi ni ahueni kwetu, na ndicho kilichokuwepo leo. Kupigana, ukifika kule watu wanapigana, ukifika huko anakuambia nyie makafiri bwana, nyie Sunni ni kafiri, sijui nini ni makafiri, Shia ni Ahlul Bait, watu wa nyumba ya Mtume, sisi tunawafuata Ahlul Bait, tunamfuata Ali bin Abi Talib, tunamfuata Hussein na Hassan ambao ndo walioachwa na Mtume. Sasa muulize, waliachwa na Mtume leo hii wapo? Kama leo hii hawapo, kwa nini usimfuate yule ambaye ndiye kiongozi wao mkubwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Uje useme wewe unawafuata Ahlul Bait. Shia wako nyuma, yani wako nyuma ya pazia, wanampenda yani Mtume wamemweka nyuma ya pazia, lakini kiongozi wao mkuu ni Ali bin Abi Talib, alafu Hassan, alafu Hussein, alafu na Hassan. Hassan wamemweka ni watatu kabisa, ni mtu ambaye ni wa kawaida, kwa sababu Hassan yeye si katika mtu ambaye ameleta watukufu.
Alioleta watukufu ni Hussein, alioleta wale maimamu tisa ambao ni Hasan bin Ali, Ali bin Hussein. Kuna Zain al-Abidin, Muhammad bin Ali Baqi, Ali bin Muhammad, alafu kuna Jafar bin Muhammad Sadiq, Musa bin Jafar al-Kadhim, kuna Ali bin Musa Ridha, kuna Muhammad bin Ali Taqi, alafu kuna Ali bin Muhammad Naqi, alafu Hassan bin Ali Askari, alafu Muhammad Mahad Sahibu Zamani. Huyo Sahibu Zamani Shia wanasema huyu yeye hajafa mpaka leo yupo na atakuja siku ya Kiyama na ndo atakayekuja kusimama mbele, alafu nyuma atakuwepo Isa bin Maryam. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Shia wale mitume wote hawana nguvu kama walivyokuwa maimamu, kwa sababu maimamu kwa mashia ni maasumu. Yaani maasumu ni wale watu ambao hawana madhambi na hawafanyi madhambi. Kwa hiyo maimamu 12 wao ni maasumu, hawana madhambi, na hii ni kwa mujibu wa Shia Thinashir. Sasa hii unaposema maimamu ni maasumu, mitume ni watu wa kawaida, alafu mimi naamini kwamba unapozungumza mitume unawazungumzia Adam, Idrisa, Nuhu, Saleh, Ibrahim, Ishaq, Yakub, unawazungumzia hao, unawazungumzia Ismail, unamzungumzia kina Ishaka, unawazungumzia kina Daud, Suleiman, Musa, Yunus, Zakaria, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ni mitume ambao wameshushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuonya na kuileta dini na kuwaeleza watu kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Sasa wewe unapokuja kusema maimamu ni maasumu, hawana madhambi, alafu unasema hivyo, alafu huku unasema sisi ndio tumesimamisha dola ya Kiislamu, alafu na sisi Waislamu tunasema Irani wamesimamisha dola ya Kiislamu na Uislamu umesimama pale Irani, ni dola imesimama. Sasa jiulize, Uislamu umesimamisha dola Irani. Je, kuna Waislamu wanaoenda Irani zaidi ya Shia? Yaani ukifika Irani wewe utafundishwa Ushia tu. Na wasiokuwa mashia pale Irani wanafahamu Ushia kwamba ni kitu cha namna gani. Katika watu ambao ni wabaguzi. Mimi niwaeleze kitu kimoja tu. Babu yangu alienda Irani. Alienda yeye, walikuwepo na Wahindi, kwa sababu unapozungumzia Ushia umeletwa na Wahindi hapa Tanzania kutoka Irani. Yaani Wapersia na Wahindi ni kitu kimoja. Unapozungumzia Irani, ile hiyo Kashmir yote, India, hii yote hii ni Wahindi, ni Mashia. Sasa Ushia umeletwa na Wahindi hapa Tanzania. Sasa Wahindi wana msikiti wao pale Posta. Wakaona Waswahili wanakuja wengi, wakatengeneza Temeke kule inaitwa Bilali. Yaani Bilali maana yake ni mtu mweusi. Wakatengeneza Bilali kule kwamba watu wawepo kule Bilali, kwamba watu weusi wote ni Bilali kule, sio hapa. Kwa hiyo hapa wanaoswali ni wale wabishi, naita wabishi, yani wabishi wanaamua tu kwenda pale, lakini wao wametengenezewa msikiti wao kule Temeke. Msikiti yani sehemu za Bilali, yani watu weusi wawepo. Sawa sawa. Kwa hiyo babu alipofika waliondoka wao na Wahindi watatu, ni Mashia. Japokuwa ukiingia katika misikiti yao pale unakuta yani hajaingia ndani, yuko amemaliza kutawadha kwanza, anakula sigara kwanza, mwingine anakula kubeli, akimaliza hapo anasukutua, anaingia msikitini anapiga rakaa. Yani haya ninayoyasema nilikuwepo, si kwamba nilisikia, mimi nilikuwepo na nimeingia. Sasa wamefika kule, wakati wa kulala wamepewa vyumba viwili, yani vyumba viwili wanalala wawili wawili. Sasa Mswahili ni mmoja, ni babu yangu, hao wengine watatu ni Wahindi. Sasa ile kugawana wawili wawili, wale Wahindi watatu wakaamua wote walale chumba kimoja, alafu babu yeye alale peke yake. Alafu hao wameingia Irani, wako Irani, sehemu ambao kuna dola ya Kiislamu. Alafu yeye babu akaona ni kawaida tu, lakini alipokuja alituambia na sisi tukamwambia, je, hiyo ni sawa sawa? Sasa yeye akawa na washutumu Wahindi na nini na nini, lakini tukirudi uhalisia ni kwamba Shia Ithnasheri ni Waislamu ambao wamebandikizwa kwa ajili ya kuvuruga Uislamu. Nadhani hapo tumeeleweka. Yaani nadhani nimeeleweka. Ni Waislamu ambao wamebandikizwa Uislamu kwa ajili ya kuvuruga Uislamu. Wanavurugaje? Ndio wanavuruga hivyo, kutukana viongozi, kuwarubuni madada zetu, kuwaingiza ndoa za muda, ndoa za muta, anaachiwa mtoto anaenda kwingine, anaacha mtoto kwingine, anaacha mtoto. Alafu kuna mazito yako, kuna mazito hapo hapo kwenye ndoa muta, kuna mazito yako ndani. Sitaki kuyaeleza sasa hivi, ila nitakuja kuyaeleza nikiwa na ushahidi wa kitabu na nikiwaonyesha kwamba bwana, hili nilozizungumza hiki hapa, soma hapa, inazungumza nini? Sitaki kulisema hili bila kuwepo na kitabu. Nataka niliseme kikiwepo kitabu ili mtu asije akasema nimezua. Mimi sitaki kuzungumza kitu kwamba nimezua, na kuzungumzia na ushahidi wa kitabu na niwaonyeshe, alafu niwaulize kwamba hiki wanatuletea nini? Hizi zama hizi za watu wa namna hii Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Sasa kwa nini leo hii wapo? Hii tutaiweka pembeni, tutakuja kuizungumza, tutakuja kuisema tena kwa mara nyingine. Lakini kikubwa kilichokuwepo ambacho kipo ni sisi Waislamu tujitambue kwamba Shia ni watu wa namna gani. Je, Mashia katika kutawadha kwa Shia kupo sawasawa na kwa mujibu wa Qur'ani? Sijui tumeelewana. Kupo sawasawa kwa mujibu wa Qur'ani kutawadha kwa Shia? Sasa tunapokuja kuzungumzia kutawadha kwa Mashia, sisi tunapotawadha kawaida mtu unaanza kunawa mikono, alafu unasukutua, ukimaliza uso, alafu mikono, alafu kwenye pala la uso na miguu. Lakini katika Qur'ani sehemu zimeelezewa kwenye pala la uso, mikono na miguu. Lakini kote tunaosha. Unaosha mikono, unapaka kichwani, alafu unaosha miguu. Sasa Shia Ithnasheri yeye anaosha mikono, alafu anapaka uso. Yani akishaosha mikono, akimaliza anafanya hivi, anaanza mkono wa kulia, anafuta maji, anakuja kushoto anafuta, anafuta, akimaliza anafuta hapa kwenye uso, kwenye paa la uso. Akimaliza hivi hivi anashuka kwenye mguu pia anafuta kama alivyofuta hapa, na mguu huu tena anafuta. Akimaliza anaingia kuswali. Yaani akishaingia ndani ndio ibada inaanza. Mtu anasimama, anasimamisha swala. Sasa katika swala zao wakishamaliza kuswali wanaleta dua. Wakishamaliza wanapiga adhana tena, kama ni dhuhuri, wakishamaliza wanapiga adhana, alafu wanaswali tena alasiri hapo hapo. Alafu akitoka hapo hamna, tutaonana tena magharibi. Magharibi tena wakimaliza kuswali, wakimaliza wanaswali na isha. Wakimaliza isha hapo wanaondoka, tutaonana asubuhi. Kwa hiyo kwa hilo wamerahisisha kabisa, yani wamerahisisha. Lakini katika kutawadha pia wamepingana na aya. Wao miguu wanaosha, wanapaka badala kuosha. Sasa wewe mtu umetoka una uchafu miguuni, wewe unakuja tu unaosha, unapaka kwenye vidole tu hapa, unapaka, unamaliza, unaondoka. Wakati unatakiwa uoshe mguu wako sawa, alafu ndo uingie. Udhu ni unapotawadha pale ni ibada. Sasa unapotawadha, kama unatawadha si sawa sawa, Hiyo swala unakuwa huna swala, kwa sababu kipimo cha swala yani ni kwanza kwenye udhu. Kama udhu wako haujatia udhu, basi wewe huna swala. Sasa wao swala zao ziko namna hii, udhu kutawadha kwao kuko hivyo. Kwa hiyo sisi tumeanza kupingana nao kuanzia kabla hajaingia msikitini, yupo kwenye udhu. Yaani pale kabisa mtu unaweka alama ya kuuliza, huyu mtu kwa nini anafanya hivi? Alafu anaingia msikitini anaswali. Alafu matendo yao yote yako tofauti. Mimi naona Waislamu wote wakimaliza swala wana asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum. Lakini Shia Ithna Asheri wakimaliza wanapiga mikono mara tatu. Wakimaliza tayari swala imeisha. Lakini hii si shida. Wameweka tu mambo yao kwa ajili ya kupingana na haya ya nini? Ya Uislamu ambao wanapingana nao. Yaani wanapingana na wengine kwamba hawa wanafanya hivyo, sisi hatutaki kufanya hivi, tunataka tufanye hivi. Sawa sawa. Sasa kama unapingana na Qur'ani, unapingana na Qur'ani, alafu wewe uliopingana na Qur'ani unajiita wewe ni Muislamu wa Ahlul Bait. Katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu anasema inama yuridullah, kwamba ametakasika watu wa Ahlul Bait. Wewe unajiita Ahlul Bait, alafu katika hawa wa Ahlul Bait unasema wake za Mtume sio Ahlul Bait. Sasa iweje mke wako sio wa nyumbani kwako? Yaani mke wako lakini si mtu wa nyumbani kwako. Kwa hiyo mtu wa nyumbani kwako wewe ni nani? Sawa sawa. Kwa hiyo Shia katika kutawadha wana makosa, na pia katika swala pia wana mapungufu katika swala. Swala wanazoswali ni swala ambazo wallahi akiingia Muislamu atashangaa kwanza. Kwanza mimi kipindi cha kwanza wakati nafika naanza ile naswali dhuhuri, tena ilikuwa isha magharibi, ilikuwa magharibi. Wakati tunaswali sasa vile inavyo, mimi kwa kweli siku ile sikuwa na swala. Mimi niwaambieni, sikuwa na swala kabisa, kwa sababu ile ilivyoswaliwa mimi nauliza nini hivi? Nini? Yaani ile kutoa sauti, unafahamu? Subhanallah, subhanallah, subhanallah bil azim bihamdi ya rabbi salli ala Muhammad, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, subhana rabbil. Kwenye sijida sauti yani zinatoka. Sasa mimi nikawa na vitu gani hivi? Sasa ilivyoisha swala, baada ya kumaliza nikaenda pembeni nikaswali. Yaani nikaswali dhuhuri, nikaswali magharibi. Isha tena tukaswali hivyo hivyo, alafu nilipomaliza nami nikaenda nikaswali isha. Sasa nikatamani sasa kwamba ni usome ushia. Sasa nikausoma nikagundua sasa huo uovu ambao upo. Yaani nimeusoma nikagundua uovu au changamoto zilizoko katika ushia. Lakini hizi changamoto kwa namna moja au nyingine mashehe wetu wanaziona, lakini katika kuziona hakuna changamoto, hakuna swala linalochukuliwa hata. Na ndo hao hao tunawaalika, tunawaita katika nani zetu. Tukishawaita pale tumpeni nafasi shehe azungumze. Kuna shehe wetu wa Shia hapa azungumze kidogo. Akisimama ndo anazungumza. Katika kuzungumza anazungumza umoja, anazungumza nini, anazungumza Waislamu tufanyeje, Waislamu tunatakiwa tuwe hivi na hivi na hivi. Alafu huyo anazungumza hivyo, mnapoingia kuswali yeye yuko tofauti. Yeye anapaka mguu, wewe unaosha. Unaosha mguu, yeye anapaka. Alafu unakuwa naye unasema wewe ni Muislamu mwenzangu. Alafu wakati huo wewe umekaa, yeye anakuita wewe kafiri, kwa sababu kama Abubakari ameitwa ni mhalifu, na wewe pia ni mhalifu. Sasa wewe mhalifu mtu amekuita mhalifu, alafu unamkaribisha, unamwambia bwana wewe simama, hebu zungumza. Yaani azungumze kitu ambacho wewe mwenyewe anakupinga na anamkataa kiongozi wako. Alafu mtu huyo unamkaribisha, alafu unasema wewe ni Muislamu, unaitaka pepo. Hivi hizi pepo tutazitafuta kwa njia hiyo kweli tutazipata kama Waislamu? Kuna pepo ya hivi? Je, Waislamu kweli tumekubali hili swala liende hivi? Yaani hawa watu tumewapa nafasi namna hii kwamba watutawale namna hii. Sisi tumekaa kimya tu, tunasubiri utawala Tunasubiri Mungu alete nusra za kwake za hawa masahaba wetu kutotukanwa, sisi ndo tuwe tuko sawasawa. Ndugu zanguni Waislamu, mimi napenda sana sisi Waislamu tukawa kitu kimoja, lakini huu umoja wa Waislamu usiwe umoja wa kutukana viongozi wa dini, kwa sababu tukiangalia katika madhehebu vitu ambavyo watu ambavyo wamepishana kwenye mambo ya hadithi tu, kwa sababu historia ya hadithi nayo tutakuja kuizungumza ni ndefu, imekuwaje mpaka ikawa hivi, mpaka tukawa leo tuko hivi, tutakuja kuzungumza. Ni kwamba watu tumepingana katika mambo ya faradhi, watu wako sawa sawa, wanafunga, wanatoa zaka, wanafanya hivi. Sasa ni kitu gani kinachosababisha leo hii tunashindwa kuwa kitu kimoja eti kwa sababu tu ya kwamba madhehebu ambao haya madhehebu hayakuwepo, yamezushwa, yameletwa tu na watu. Mtume hakuacha madhehebu, Mtume aliacha Uislamu. Haya madhehebu yalizushwa tu na watu. Kwa sababu gani yalizushwa? Yalizushwa kwa sababu ya zile chuki, na mengine yamezushwa ni wasiokuwa Waislamu, wameingiza madhehebu za kwao. Ndio hizi ambazo leo hii zinasimamisha dola za Kiislamu, dola ambazo zinawapiga vita Waislamu, lakini leo hii zinaitwa dola za Kiislamu. Ndo haya ambayo sisi tuko nayo, alafu tunayakumbatia, tunasema tuko sawasawa. Sasa kwa hili tunaloenda nalo, sisi tutaendelea kuwa chini mpaka siku tutakapotambua, tukaanza kusafisha kwanza ndani, alafu ndo tutoke nje. Tatizo sisi tunasafisha nje, tunaanza kusafisha nje wakati ndani ni kuchafu. Tuanze kusafisha sisi kwanza, alafu tukishamaliza ndo tutoke nje. Sasa sisi wenyewe kwa wenyewe tunapigana vita. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kundi ambalo limejivisha Uislamu na limesimamisha dola ya Kiislamu, alafu leo hii wanajiita wao ni Waislamu, wanatuletea shida kwa ndugu zetu, wanatuletea shida kwa dada zetu, kwa watu wengine na mambo mengine mengine ambayo hayafai kuzungumza, lakini tutakuja kuyazungumza katika dini. Sawa sawa. Sasa hawa ni Shia ambao wameongeza vitu vingi, na hata ukisikia adhana yao, wakati adhana inapigwa, sisi tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lakini wao wakisema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, alafu anasema ashhadu anna aliyan wa aliyullah, alafu anasema ashhadu anna aliyan hujjatullah. Da nne, shahada ya Mwenyezi Mungu, ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Ali. Hizi shahada zote ni za Shia. Sasa hizi shahada, wewe Muislamu unasikia mtu anatamka shahada nne, alafu wewe mtu huyu unamkumbatia unasema ngoja azungumze, ni ndugu yetu. Azungumze kwa kipi? Azungumze kipi ambacho atakizungumza na mwingine atakuelewa? Tupo tumeshikwa bila sisi wenyewe kujitambua, na tumeshikika kweli kweli, na tusipolitambua hili, wallahi tutakuja kuulizwa siku ya Kiyama, na tutakuja kuulizwa kweli kweli. Niwapeni kitu kimoja. Kipindi cha wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mtihani kwamba wasivue siku ya Jumamosi na Jumapili. Sasa wale wakajigawa katika makundi matatu. Katika yale makundi matatu, kundi moja likawa halivui lakini linaonya. Kundi la pili likawa pia halivui lakini halionyi, na kundi la tatu likawa linavua. Sasa Mwenyezi Mungu alipokuja kuleta adhabu, ile adhabu ilichukua makundi mawili. Ilichukua kundi ambalo lilikuwa linavua, lilikiuka amri ya Mwenyezi Mungu. Alafu ikachukua kundi lingine ambalo lilikuwa lina halivui lakini halionyi. Kwa hiyo hili nalo likachukuliwa, wakapewa adhabu, likabaki hili moja ambalo lilikuwa halivui lakini lilikuwa linaonya. Basi Mwenyezi Mungu lile aliliacha. Kwa hiyo katika makundi yale kundi moja lilinusurika. Sasa sisi tujiulize, je, sisi Tupo katika kundi lipi katika hayo? Upo katika kundi ambalo lina bwana atajua wenyewe. Mungu sikasema. Ukumbuke katika Qur'ani haya makundi ambayo yalipewa adhabu, liliona lakini halionyi. Wewe unasema Mungu, alafu mwisho wa siku unaingia unaswali tu, unasema unamaliza kuswali, unaingia nyumbani unamaliza. Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inamwepusha mja na mambo maovu. Sasa ukishaliona ovu basi likemee. Sasa wewe umeliona ovu, si tunaliona, tunashindwa kukemea, unanyamaza tu, unasema mimi sisemi bwana, atajua mwenyewe. Ndo haya ambayo tunayaona sasa. Tunayaona watu maswahaba wanatukanwa, alafu watu tunawakaribisha kwenye majilisi zetu, wanakuja wanazungumza, mtu unamchukua huyu anazungumza, watu wanakaa kimya wanamsikiliza. Wakati mtu huyu akishatoka, unajua kabisa, wewe unajua kabisa kwamba huyu anamtukana Abubakar. Alafu akija hapo akiuliza swali kuhusu Abubakar anasema sisi hatuwatukani, wakati kwenye vitabu vyao wao wanatukana dhahiri. Alafu mtu huyu unasema ni mtu mwema katika Uislamu au ni mtu anaojenga Uislamu. Anaujenga Uislamu upi kama sio kubomoa Uislamu na kusababisha machafuko katika dunia leo? Kuna watu leo ni wajane, kuna watu wengine wamefiwa na wazazi, wengine hivi ni kwa sababu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe ambao viko pale Iraq na Irani. Na pale Iraq sasa hivi ndio machafuko yako makubwa pale katika ile Karbala. Kuna matusi yako dhahiri kabisa wazi wazi. Sasa watu wanapigana baada hawataki kuona viongozi wa Uislamu wanatukanwa, alafu wewe upo, watu wanapigana, wanasimama wanapigana, watu waliopigania Uislamu, alafu leo hii mtu unakuja tu unasimama unasema hawa ni makafiri, hawa ni si Waislamu, hawa huyu Aisha alipigana na Ali bin Abi Talib. Walipigana wapi? Sasa kama walipigana Ali, Aisha ni mke wa Mtume. Sasa Ali bin Abi Talib yeye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unasema huyu bwana amepigana na Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo huyu alikuwa, wanasema Aisha alitoka nje, yani alikuwa na mahusiano na mtu na mwanaume mwingine, kwa hiyo hakuwa mwaminifu katika ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ni watu ambao wamesimamisha dola leo ya Kiislamu duniani, wanayazungumza haya, alafu na sisi tumenyamaza, tumetulia, tunasema ehe, hawa wako sawa sawa. Sisi Mungu anasema la ikraha fi din kad tabayyana rushdu min, na kuendelea. Sawa sawa sawa, Mungu kasema hivyo, lakini ushia si dini, ni dhehebu. Hapa iliyozungumzwa, kama ukikutana na mwenzetu ambaye si Muislamu mkazungumza, kama mmezungumza mmeshindwa kuelewana, unamwambia basi la ikraha fi dini basi. Lakini sasa huyu ambaye anajivisha Uislamu, anajiita ni Muislamu, huwezi ukamweka kwenye hii la ikraha fi dini. Yeye hawezi kukaa hapa. Yeye huyu tayari anakaa huku kwamba yeye anajiita ni Muislamu na amesimamisha Uislamu, dola ya Kiislamu. Huyu ndo wa kupambana naye, kwamba kama umesimamisha dola alafu unawatukana hawa ambao sisi tunawaamini ni viongozi wa Mwenyezi Mungu, itakuwaje hiyo dola kwamba imesimama kweli ni dola ya Kiislamu kweli kweli? Huo Uislamu uliosimama hapa ni upi? Uliosimama, hiyo dola iliyosimama hapo ni ipi ambayo inawatukana viongozi? Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi kuna vitu vingi sana vinavyohusu Mashia, lakini najua watazungumza, lakini wazungumze kwa hoja, wazungumze kwa hoja na kwa dalili. Lakini haya ninayoyazungumza ni mambo ambayo kwa Shia Ithna Asheri kwao ni mambo yaliyoko dhahiri kabisa na ni mazuri na ni mambo ya kuchunga na ni mambo ya kuabudiwa kabisa. Ndio maana ukifika kwa Shia, wewe ukifika unaulizwa, wewe si Shia, Bwana, unatakiwa uwe Shia, umwamini Ali bin Abi Talib, uamini Ahlul Bait. Wewe unaamini Ahlul Bait? Yeye mashia hawaamini suna za Mtume. Wanasema suna za Mtume hatujaachiwa suna za Mtume sisi. Sisi tumeachiwa Qur'ani na Ahlul Bait. Yaani Ahlul Bait wanaosema wameachiwa Hassan, wameachiwa Ali, Hassan na Hussein. Alafu na wale watoto wa Hussein 9. Wao ndio kizazi wameachiwa hicho, ndio cha kuchunga, ndio cha kufuata. Ninyi ambao mnafuata Qur'ani na Sunna, ninyi mmepotea kwa sababu mnafuata suna za Mtume. Sisi Mtume hajasema tufuate suna zake, kasema tuwafuate Ahlul Bait. Kwa hiyo suna za Mtume hazifai kwa mujibu wa Shia Ithnasheri. Shia usifuate suna za Mtume, ufuate Ahlul Bait. Ahlul Bait ni kizazi cha watu 12 ambao ni maimamu. Sasa hao watu 12 ambao wanasema ndio tuwafuate, sidhani kama leo hii wapo, kwa sababu tungewafuata leo hii tungewafuata tukawauliza, lakini hawapo. Sasa kama hawapo, utasemaje Mtume katuachia Ahlul Bait wakati hao Ahlul Bait wenyewe hawapo? Mimi leo hii nikisema Qur'ani ndio kiongozi, unakataa, unasema Qur'ani sio kiongozi, kiongozi chako ni Ahlul Bait. Ipi? Iko wapi? Sawa, sisi tunajua Ahlul Bait, kizazi cha Ahlul Bait ni kizazi cha Mtume pamoja na wake za Mtume, kwa sababu kwa mujibu wa Suratul Ahzab ukianzia 30 kuja mpaka 33 inaelezea Mwenyezi Mungu alivyowapa sheria wake za Mtume. Alafu anasema Mwenyezi Mungu anataka kuondoleeni uchafu enyi watu wa nyumba ya Mtume. Lakini hii ni endelezo ya kutokea 30 mpaka 33. Hawa wanaozungumzwa ni wake za Mtume. Wewe utawatoaje hapa? Wewe ni nani mpaka unawatoa wake za Mtume hapa? Wewe unapingana na Qur'ani, wewe ni nani? Wewe umekuwa Abi Lahabi. Abi Lahabi ambaye alimpinga Mtume moja kwa moja mpaka Mwenyezi Mungu akashusha aya inayomwambia tabati yada Abi Lahabi wataba. Sasa wewe kama, lakini inawezekana mkawa hivyo, kwa sababu kama mnaweza kutukana, kwa nini msiwe kama hao? Inawezekana. Lakini kikubwa ambacho kipo ni sisi Waislamu kwanza tujitambue kwamba tupo na jihadi ipi? Tupo na jihadi ipi? Jihadi hapa sio kwamba kushika upanga ukapigane, la. Jihadi iliyokuwepo hapa ni ipi? Jihadi ninayozungumzia ni ya elimu, ndio iliyobaki. Elimu ya namna gani? Hii tutakuja kuisema kwamba jihadi ya elimu ni ipi. Sawa sawa. Lakini swala la Shia Ithnasheri ni maswala mazito sana ambayo kwa mujibu wa vitabu vya hadithi, katika vitabu, katika Qur'ani, hakuna aya hata moja ilomtaja Ali bin Abi Talib kwamba ni kiongozi, japokuwa mashia wao wanasema kuna aya inayosema Ali bin Abi Talib ni kiongozi baada ya Mtume. Lakini nimewaambia nipeni hiyo aya katika Qur'ani, hakuna hata sehemu moja ambayo imeandikwa Ali bin Abi Talib ni mtume, ni kiongozi baada ya Mtume. Hakuna. Nipeni dalili, hakuna dalili. Nipeni, hakuna. Lakini wao wanayazungumza hayo, wanasema hayo. Sisi Waislamu tunakaa tunawashikilia hawa watu ambao wanasema hivi, wako sawa sawa. Ukiangalia hata maeneo yao, hata mashule yao yako vizuri. Wana shule kule Kibaha inaitwa Waliul Asr, iko kule. Wana shule hapo kina Almuntazir, kuna shule nyingine iko, wana shule nyingi alafu zote ziko nzuri nzuri tu, wanasomesha kweli kweli, sawa sawa. Lakini wanafanya hivi kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua wanachokifanya, wana mapambano yaliyoko mbele, na mapambano hayo ni ya kielimu hasa. Yaani wanahakikisha kwamba Shia akisimama akizungumza na yeyote hakuna anayemweza, na wamefanikiwa kwa kiasi fulani, wamefanikiwa, na watu wengi wanashindwa kupambana na mashia. Wanaanzisha midahalo ya Shia, yaani Shia wanaanzisha midahalo na Waislamu kwamba wao ndo wako sahihi, na wanaleta hoja kuhusu Abubakari kwamba ni mtu wa namna gani, Uthmani, Omar, Aisha, Hafsa.
Sasa mimi niulize kitu kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mbora wa viumbe, sawa? Na yeye ndio kikomo cha mitume, yaani yeye ndio mtume wa mwisho. Alafu kama ukiacha mtume wa mwisho, alafu yeye ndio kiumbe bora, ndio mbora wa viumbe. Alafu huyu kigezo chetu eti mke wake, alafu huyu mke wake, wake zake ndio wake ambao Mwenyezi Mungu amewapa sheria 30 mpaka 33 Ahzab, Suratul Ahzab. Mwenyezi Mungu amewapa sheria. Hizi ni sheria ambazo amewapa, wamepewa wakeze mtume. Alafu hao hao wake za mtume Mwenyezi Mungu amewabana hapa akiwaambia, nyie wakeze mtume ni mama zenu. Kwa hiyo sisi wote wakeze mtume sisi ni mama zetu, huruhusiwi kumuoa wala huruhusiwi kumtukana wala huruhusiwi kufanya chochote. Lakini Shia wanawatukana wakeze mtume. Alafu sisi hao watu tunawashika, tunawaambia hao watu wako sawasawa, tuko nao vizuri, tunawalika kwenye manani zetu, tunasema ni Waislamu. Anamtukana kiongozi wa Waislamu, anawatukana viongozi wa Waislamu, sisi tunasema ni Waislamu. Sawa, tunakuwa tuko nao. Alafu wanakuja kuwanyong'onyeza kabisa, wanaambia sisi tuna dola. Wewe angalia ni nchi gani ya Kiarabu imesimamisha dola na ni Waislamu. Waislamu wako ni kweli, ukiangalia hakuna dola nchi za Kiarabu, hakuna. Mimi siku moja, hiyo nitakuja kuizungumza kipindi niko Muscat, nitakuja kuizungumza. Lakini ni kweli ukizungumza, ukiangalia ni kweli hakuna dola ya Kiislamu. Mimi nilimuuliza Dr. Hariri. Dokta ni mtu mkubwa sana, msomi. Nikamuuliza kwa nini Uislamu unakuwa yani haujashika, yani tunakuwa hatuna kiongozi. Akaniambia hilo ni swala zito sana ambalo linahitaji kukaa kuzungumza, sababu ni nini? Kwa hiyo kuna kitu unaweza ukakizungumza ukakiona ni chepesi, lakini kina uzito ndani yake mkubwa sana. Sawa, uzito mkubwa. Lakini huu umekuja sisi tukashughulishwa na mambo mengine tukaacha haya. Ya, miongoni mwa mambo yaliyokuja kutushughulisha ni haya kukatishwa tamaa. Yaani unakatishwa tamaa. Ni nchi gani ambayo imesimamisha dola? Lakini Irani wamesimamisha dola ya Kiislamu. Hawa ni Waislamu, wamesimamisha dola, wanafuata sheria za Kiislamu. Lakini hawa wanaofuata sheria za Kiislamu ndio hao hao wanaotukana kina Aisha, mke wa Mtume. Ndio hao hao wanaosema utume ulitakiwa uende kwa Ali bin Abi Talib. Wapo wanaosema hivyo. Ndio hao hao kipindi cha Huseni, ndio hao hao ambao wanajipiga mpaka wanajikata. Yaani wanajikata, wengine wanakufa kabisa. Yaani mtu anajikata anakufa. Ndio hao hao Shia Ithna Asheri. Na ndio hao hao leo hii tuko nao, wanakuja anakuwa na mke Shia akishaoa mke mmoja haoi tena, wengine wote ni wa muta muta muta. Anakuwa na muta hata 10 hata 15, zote ni za kwake, hana shida. Anaweza akawa na sehemu tofauti tofauti, na anaweza akaacha mimba kote kote na watoto wake wakawa ni watoto wa ndani ya ndoa, hakuna tatizo. Huu ndugu zangu ni uharibifu. Hakuna aya hata moja katika Qur'ani inayozungumzia ndoa ya muda. Hakuna, mimi sijaona. Lakini wao wanasema ipo. Lakini tumewaambia waitaje, wakiitaja wanazungumzia kitu, kinazungumzia kitu kingine kabisa. Sasa ndugu zangu, katika watu ambao wanauharibu Uislamu, wanasababisha machafuko katika dunia, wanasababisha Waislamu kutokuwa kitu kimoja, ni Shia Ithna Asheri. Kwa sababu utanishawishi kuwa Shia, sawa, utanishawishi, lakini tunapokuja kwa maswahaba ukasema hawa hawafai, hawa hawafai, Aisha hawafai, hawa, siwezi kukubaliana na wewe. Wakati nikisoma historia ya Abubakar jinsi alivyofanya yeye, kwanza huyu Abubakar yeye alianza kukubali Uislamu kabla hajakutana hata na Mtume. Yeye tayari ameshasilimu yeye mwenyewe.
Yaani alikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayari yeye ni Muislamu, yani muda mrefu. Sasa leo hii mtu kama huyo unakuja unamkataa. Huu ni Uislamu ambao tuko nao leo Waislamu, na huu ndo unasababisha machafuko, na haya machafuko tutaendelea kwenda nayo mpaka siku tutakapotambua kwamba sisi tunatakiwa tufanyeje. Lakini ili tutambue, lazima tuwepo na kile kitabu cha Mayunga. Hicho kitabu cha Mayunga kinasemaje? Tutakuja kuzungumza kitabu cha Mayunga kinazungumza nini kuhusu Uislamu, kuhusu Ushia. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo nitakuja kulizungumza ndugu zanguni Waislamu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah tutakuja kuzungumza, tutakuja kuja na hicho kitabu cha Mayunga, na nitakuja ni Qur'ani ya Mayunga ambao alitengeneza hapa Tanzania. Nitakuja kuwaeleza na yaliyokuwepo tutakuja kuyasema ili mjue. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.